Mheshimiwa Maleko, jiandae Mheshimiwa Sanga.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi kuweza kuchangia kwenye wizara hii muhimu sana ambayo ndiyo inakonga nyoyo za Watanzania. Mheshimiwa Spika, naomba nianze kwa kutoa pongezi zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu kwa namna ambavyo amekuwa ndiye mwanamichezo namba moja. Ameweza kuiboresha sekta hii ya michezo, ameongeza bajeti, lakini ameweka msukumo mkubwa sana, na hadi sasa mnaona ni namna gani sekta hii ya michezo inafanya vizuri sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nitakuwa mchoyo wa fadhila nikiacha kumpongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu pamoja na watu wote kwenye wizara hii kwa namna ambavyo wanafanya kazi nzuri. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi leo nitaanza hoja yangu kwa kuangalia katika michezo ya kubashiri, yani sports betting. Mheshimiwa Naibu Spika, tulipitisha katika sheria ya fedha hapa mwaka 2020 tulipitisha kwamba wizara hii ya Utamaduni, Sanaa na Michezo iweze kupatiwa 5% ya yale mapato yanayotokana na michezo hii ya kubashiri. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka sasa fedha hiyo inatolewa kwa kusuasua sana. Basi mimi kama mwanakamati, na tunajua kazi kubwa ambayo inafanywa na wizara hii, tunashauri serikali ione ni namna gani sasa inaweza kuitoa fedha hiyo kwa wakati. Ikibidi tuweze kuibadilisha sheria hiyo na iweze kuwa inaleta fedha hizo kila tarehe 15 ya mwezi unaofuata na ije kwa mtiririko. Mheshimiwa Naibu Spika, fedha hii inakwenda kwenye maendeleo ya michezo. Tunajua fedha hii inaenda kuwasaidia wachezaji wetu wa timu ya taifa ya miguu ya wanaume. Mheshimiwa Naibu Spika, jukumu la kutunza timu hii linahitaji gharama kubwa sana. Sasa kama hii fedha haitatolewa kwa wakati, jukumu lile la msingi haliwezi kutimizwa vizuri. Kwa hiyo tunashauri fedha hii iweze kuletwa kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine ambalo nilikuwa ninataka kuligusia siku hii ya leo, wote tunajua Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ndiye mwanamichezo wa kwanza Tanzania na amesukuma sana agenda hiyo. Lakini tumemsikia Mheshimiwa Waziri wakati anasoma taarifa yake hapo ya bajeti, wamekuja na slogan ya kwamba tutakwenda kwenye kombe la dunia, na slogan tutakwenda nayo itakuwa ni Twende World Cup 2030 pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili linaanza kufanyiwa kazi sasa. Litakwenda kwa miaka 6, kwamba tukianza kwa kipindi hichi cha 2024 mpaka 2030 tutakuwa tumefanya jambo kubwa sana na tutakuwa tumejiandaa vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, tunajua jambo hili likikamilika na likaenda namna tunavyotaka itakuwa ni royal tour nyingine, maana jambo hili litaenda kuitangaza Tanzania, lakini sio tu kuitangaza Tanzania, lakini litaenda pia kuwapa vijana wetu ajira. Maanake wachezaji wetu wakishaenda kucheza katika hizo timu huko juu kwenye kombe la dunia hawawezi kurudi kama walivyokuwa. Ina maana watapanda viwango na wataajiriwa nje ya nchi. Lakini Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, hatuwezi kufanya hili jambo kama tusipokuwa na fedha ya kutosha. Tunashauri fedha ya kutosha iweze kutengwa ili tuweze kuwakilisha jambo hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine ambalo limesemwa na Mheshimiwa Waziri hapo ni namna ya kukibidhaisha Kiswahili. Ninamshukuru Mheshimiwa Palamagamba amesema ni namna gani sisi Tanzania tunapaswa kuliweka hili jambo vizuri. Nashukuru Mheshimiwa Waziri umesema mmetenga vituo 100 na kazi hii mtawapa diaspora. Ni jambo kubwa sana la kujivunia kwa sababu tunaenda kukibidhaisha Kiswahili na kitakwenda duniani kote. Basi nilikuwa ninashauri tuweze kutenga fedha Kwa ajili ya kuwapa mafunzo wale watu wa diaspora ili waweze kutoa mafunzo katika hizo nchi 100 au vituo hivyo 100 ambavyo vimetengwa kwa ajili ya kufundisha Kiswahili. Hili litatuwezesha zaidi kuwapa ajira ndugu zetu hawa wa diaspora, lakini kuendelea kukibidhaisha Kiswahili chetu huko duniani, na mwisho wa siku Kiswahili hichi kiweze kutumika kama lugha maalum katika Umoja wa Mataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine ninapenda kuwapongeza sana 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 Mama Ongea na Mwanao. Wasanii hao wakiongozwa na mwenyekiti wao Steve Nyerere, katibu wao Monalisa, pamoja na wanachama wote, wamefanya kazi kubwa sana kwa kuwafikia Watanzania. Tumeona wamekuja na viatu vya Mama Samia. Mama Samia nivishe kiatu. Wamewafikia watoto ambao hawana fedha au wazazi wao hawana fedha ya kuwanunulia wanafunzi hao viatu kwa ajili ya kwenda shule. Hili ni jambo kubwa sana la kujivunia. Lakini sio hivyo tu, wamekuja pia na baiskeli ya Mama Samia Suluhu Hassan. Jamani, baiskeli hii inaenda kuwasaidia wale watoto wenye ulemavu nao waweze kupata kwenda shuleni bila usumbufu wowote. Tunapongeza sana kampeni hii nzuri na hawa wasanii wa Mama Ongea na Mwanao kwa namna ambavyo wanajituma na kufanya kazi nzuri sana. Nashauri Mheshimiwa Naibu Spika, wizara ione namna gani katika ile mikopo ya wasanii watu hawa waweze kupewa fedha iweze kuwasaidia waweze kufanya majukumu yao. Mheshimiwa Naibu Spika, tunawashukuru pia COSOTA. Tumeona ni namna gani wameweza kuzilinda kazi za wasanii na ubunifu wa kazi hizo za wasanii. Wameweza kukusanya na zaidi kugawa mirabaha kwa wasanii hawa. Lakini bado wasanii wanateseka, Mheshimiwa Naibu Spika. Bado kuna smartphone na kompyuta ambazo zinatumika kufanya kazi hizo, na hawa watu wanaotumia hawalipi kodi, hawalipi ushuru wowote. Basi tunashauri smartphone na kompyuta na zenyewe ziweze kulipa ushuru ili hizo fedha ziende kwenye ule mfuko na kuwasaidia hawa wasanii wetu. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo nilikuwa ninataka kulisemea siku ya leo ni kuhusu kuongeza bajeti. Maanake bajeti ya mwaka huu pia inaenda kwenye kusaidia kuongeza au kumalizia ujenzi wa viwanja vyetu vya mipira, kwamba inaenda kwenye maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna ongezeko kubwa sana kwenye bajeti hii, lakini litaenda kufanya matumizi yale ya kawaida. Tuna mashindano ya CHAN. Haya mashindano ya CHAN ni ile AFCON inayochezwa na wachezaji wa ndani. Wakipata fedha wakawasaidia wachezaji wa ndani, wanaweza kwenda kukuza kiwango chao cha uchezaji na kuwapromoti wachezaji wetu wa ndani. Tumeona hapa ndugu zetu wakishangiliwa Simba, wakishangiliwa Yanga, lakini wakumbuke kwamba Simba ndiyo taifa kubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi Tanzania, Uganda na Kenya ndio ambao ni wenyeji katika mashindano ya AFCON. Kwa hiyo fedha hizo hazitoshi kuandaa CHAN, tunaomba waongezewe fedha. Sio hivyo tu, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilibahatika kwenda kwenye mashindano ya AFCON Ivory Coast. Tuliona namna gani yale mashindano yaliandaliwa vizuri. Na sisi tunahamasisha na tunashauri serikali iweze kuongeza fedha katika bajeti inayokuja ili katika yale mashindano yaweze kuandaliwa vizuri. Tuliona hamasa ilikuwa ni kubwa sana. Lakini si hamasa tu, Mheshimiwa Naibu Spika, walikuwa wanaimba wimbo wa kuitambulisha nchi yao, na sisi tuweze kufanya maandalizi haya mapema. Mheshimiwa Naibu Spika, tukifanya hivyo hamasa hii itatujengea.
Asante, asante Mheshimiwa. Ya pili hiyo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, ninaunga mkono hoja 100%.